Justin Bedan Muturi.
Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Kasongo tupeleke wapi? Kule Sugoi. Sugoi direct. Kwa sababu maovu ni mengi na umetajiwa na wenzangu. Lakini tujiulize jambo moja tu. Juzi wiki mbili nilitangaza kwamba Kasongo umeuza watu wetu kule Russia. Leo hii watu wake wamethibitisha kwamba kweli Wakenya zaidi ya 1000 wako kule Urusi. Tunataka kuuliza Kasongo, tuulize hivi, kwa sababu serikali ya Urusi inalipa 7,000 kwa kila mmoja ambaye anauliwa. Wale wameuliwa pesa yao imepelekwa wapi? Tomugerabu. Aui! Kasongo muuaji. Alafu anachukua pesa ya wale ambao wameuliwa kule. Wakati nimesema kwamba watu wa IEBC wanafanya mpango na National Registration Bureau, wakifanya hii inaitwa Integrated Population Research Service. Sasa imethibitishwa kwamba kama vile ndugu yangu kiongozi Kalonzo Musyoka amewatajia, huyu mkora kutoka Sudan ako na passport ya Kenya. Tunataka Kasongo tuambie, ndio upate passport ya Kenya lazima uwe na kitambulisho ya Kenya. Ndio upate passport ya Kenya lazima uwe na e-citizen account. Huyu mkora na wale wengine kutoka Zimbabwe walipata vitambulisho ya Kenya mwaka gani? Walipata e-citizen account mwaka gani? Na kama wako na vitambulisho ya Kenya, ndio sababu Kasongo anasema ati atashinda uchaguzi. Kwa sababu kama wako na vitambulisho, wako na passport, ni kumaanisha kwamba hao wakora wanaweza andikishwa na IEBC na wapige kura hapa Kenya. Ndio tunaambia IEBC, ile mtambo ya Smartmatic lazima hiyo contract ifutiliwe mbali mara moja. Harambee! Harambee! Wenzetu, mambo yale Kasongo amefanya katika nchi hii, ana shida akisema ati watu wamwambie, ati anasema watu muonyeshe ajenda yetu, ati yeye atachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Kazi yetu ni hiyo ya kupora mashamba hapa mahala. Kazi yake ni hiyo ya kusema vijana wauliwe. Kazi yake ni hiyo ya kusema wakora kutoka Sudan ambao wanaua Wakristo kila siku wakuwa wapigaji kura hapa Kenya. Hiyo ndio kazi ile Kasongo anasema tutamjua naye. Jameni, watu wetu wa Nakuru, hapa Mai Mahiu, hapa Naivasha kwa dada yangu Jane Kihara, nataka tutoe kwa kauli moja, Kasongo ni one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki na tuendelee kuzungumza.
Haya, tuko with our cousin from the Mulembe Nation. Nduguye kijana Wamalwa walikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Halo! Mai Mahiu harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, aende asiende? Amejaribu kutuzuia ati tusikuje Mai Mahiu. Wamepanga malori wakablock barabara karibu zote. Lakini kumbe huyu Karua anajua kuna panya route tumekatia katikati tukafika. Tumefika hatujafika? Hapa ni Mai Mahiu. Mumetukaribisha. Mumeona serikali ijayo. Tuko hapa kuomba kitu kimoja tu. Kasongo anasema ati sisi hatuna akili, ati sisi hatuna ajenda, ati sisi hatuna mpango. Leo tukiwa Mai Mahiu, twataka tumwambie sisi tuna ajenda moja peke yake. Ajenda yetu ni kukomboa Kenya.
Kukomboa, kukomboa. Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Sababu tusipokomboa nchi hii, another 5 years of William Ruto, there will be no country left. Haki ya Mungu. Ameuza kila kitu huyu jamaa. Leo tuambiwa kwenye magazeti anauza passport zetu kwa wale mamluki, wale watu walikuwa wajanja weed, RSF, waasi wa serikali ya Sudan, wanaua kina mama na watoto usiku na mchana. Wewe vijana hapa Mai Mahiu, ukitafuta passport ya Kenya haupati. Lakini hawa jamaa wanauza passport zetu. Wameuza Kenya, hawajauza? Kule juu wamefungua yule mpaka wa Kenya na Somalia. Wako wanauza vitambulisho vya Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Wameuza Kenya, hawajauza? Sasa wameanza kuuza vijana wetu wa Kenya kule Urusi, wanaenda kupigana, wanauawa. Siku ya leo Kahawa kotini, kuna wale walioshikwa wamefikishwa mbele ya mahakama. As we speak, wakili wetu Ndegwa Njiru wako kule, ametuambia wale watu wanasema walipeleka vijana Urusi kwa idhini ya William Samoei Ruto, kwa idhini ya waziri wa mambo ya nje, na wale waliohusika wote lazima wachukulie hatua. Tuko pamoja jamani? Kando na Urusi wameuza vijana wetu Haiti. Mimi na huyu Kalonzo tumezika vijana kule Umasaini, kule Ukambani. Vijana wenzenu walipelekwa Haiti wakarudi maiti. William Ruto ameuza kule. Sisi tunasema enough is, na ndio sababu tunaomba vijana wetu ya kwamba kama uko hapa hauna ID, haujachukua kura, mwezi huu wa tatu wanafungua ile mass voter registration. Tunataka vijana mjitokeze, mchukue kura, tupeleke Ruto nyumbani one. Mko tayari tembee pamoja? Mko tayari jamani? Na sisi tunasema hivyo sababu ako anatafuta vijana sana. Anasema ati atawaletea kitu inaitwa nyota. Ati kuna pesa ya nyota, atakuja Mai Mahiu, aje Nakuru, anunue vijana wa Nakuru. Pesa ya nyota si ya Ruto. Pesa ya nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa za Kenya, ni pesa zenu. Akileta mkule, sawa sawa. Lakini hata alete nyota, Ruto ni one. Hata alete mwezi, Ruto ni one. Hata alete jua, Ruto ni one. Mko tayari tupeleke nyumbani? Asante, Mungu awabariki.
Asante. Niko na waheshimiwa wachache, nitawapatia 1 minute, 1 minute. Tuanzie na mjumbe wa Naivasha, mama wetu, shangazi wetu, the Honorable Jane Kihara.
Hey! Harambee! Si ni sisi na Riggy G tulilete Kasongo hapa? Ni sisi tulimlete hapa? Si ni sisi tutamuondoa? Juzi walilete Kindiki ati ndio waafishe hii safari mnaona. Na mkamwambia ni one term. Si mulimwambia ni one term? Your Excellency, wakati wa maandamano ya Saba Saba Naivasha, vijana watatu waliuliwa. Ile kazi Kasongo anafanya ni ya kuua vijana. Mwai Kibaki alipochukua usukani aliambia wale watu wako nje wa Kenya warudi kwa sababu amelete kazi. Kasongo anawatuma nje, wasichana wanapelekwa kazi ya ukahaba, wengine wanapelekwa kazi ambaye ni ya slavery. Tumesema aende asiende, aende asiende. Hapa nyumbani nimewafanyia kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. If it is working, don't fix it. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko na mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Mai Mahiũ, harambee! Harambee! Nĩtũkire. Gavana wanyu araugĩte tũtigũka Nakuru. Nakuru is not her personal property. Yeye ndiye ako na title deed ya Nakuru.
Ye ndiye ako na title deed ya Nakuru. Mwĩrei onake no gakamĩra thĩ. Onake no gakamĩra thĩ. Watu wa Mai Mahiu. Si hapa ni Mai Mahiu? Si hapa ni Mai Mahiu? Ĩto mũkũhiũhĩria Kasongo. Nĩ mũkũhiũhĩria Kasongo. Ona Kasongo no gĩkamĩra thĩ. Ona Ichung'wa no gĩkamĩra thĩ. Harambee! Aende asiende?
Asanti. Mjumbe jirani.